Ya kwaya. Basi ni wakati mzuri wa kuweza kutulia, hatimaye tuweze kusikiza neno la Mungu. Kitu gani Mungu anahitaji tukifanye siku ya leo? Karibu sana.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kamati mko vizuri? Jana nimegundua hii kamati tulipitisha iwe kamati ya mchana. Sasa ili iweze kufanya kazi nyakati zote, itabidi nimwalike tu mchungaji wa mtaa aje apigishe kura na sisi tuiingize iwe kamati ya amina kwa ajili ya wote. Pastor, karibu. Maana niliona Sabato anaanza kuitamani. Na pastor pale. Pigishe kura pastor, iwe kamati ya amina.
Wanayosema iwe kamati ya Amina. Jamani, wanaosema iwe kamati ya Amina naomba mnyoshe mkono. Oh, wachache. Wanaosema iendelee wengi. Basi iendelee.
Asante sana pastor. Kwa hiyo tunashukuru sana na ninajivunia kuwa na kamati kama hii. Ukiona mboga imependeza, imeungwa. Somo la leo lina kichwa kinachosema mshale wa utume. Mshale wa utume. Nitachukua nafasi hii tena kumwalika msomaji wetu wa maandiko matakatifu aturejeshe tena kutoka katika kile kitabu cha Samueli ya kwanza mstari ule wa 11 kipande B, ili kwamba tuweze kusikia kile Mungu tena anataka kuzungumza nasi kupitia neno hili. Asanteni sana watumishi mliokwisha kutangulia mbele. Mimi kazi yangu tu ni kuja kuunganisha tu kile kipande kidogo kilichosalia, watakatifu wakapumzike kidogo. Karibu sana Pastor. Samueli ya kwanza 16 kile kipande cha katikati. Niachie kipande cha kwanza, niachie kipande cha mwisho.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11. Biblia inasema kisha Samueli
Anza tu pale panasema naye.
naye
Na.
okay. 11 anasema naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Asante sana Pastor. Naye akasema, nionavyo mimi amesalia mdogo wao. Lakini ukiyasikiliza vizuri haya maneno, unasikia anavyoanza kumweleza kipande cha pili kwamba huyo anayeitwa mdogo wao aliyesalia ndiye yuko kazini, naye anawachunga kondoo. Sikupata kuielewa sana familia ya mzee huyu na namna zamu za kuwachunga kondoo zilivyokuwa zikiendelea. Lakini taarifa ya baba wa familia hii haisemi ya kwamba naye alikwenda kuwachunga kondoo.
Anatoa taarifa kwa mwanaye anayemfahamu ya kwamba alivyoondoka hapa na hawa mifugo, akiondoka hapa nyumbani, na hata anachoendelea kukifanya hata wakati huu japo simuoni, ni kile kile. Kamati ni kile kile. Hapa kuna watu watatu ambao natamani niwataje kwako, na ninaomba nikuonyeshe nafasi ya kila mmoja. Hapa kuna mtu mmoja anaitwa Samuel, na hapa kuna mtu mmoja anaitwa Yese, halafu hapa kuna mtu mmoja anaitwa mshiriki. Ndio wachungaji, sisi tuna kazi yetu tunayopaswa kufanya, lakini kuna kazi ambayo inafanywa na hiyo nyumba, halafu na kazi inafanywa na hao wenye hiyo nyumba. Biblia inaanza kwa kutoa taarifa ya ajabu kidogo, na mimi naomba niwaambie ya kwamba bila hii taarifa ya kwanza, chochote kitakachoendelea mbele kisingefanyika. Hebu mtu wa maiki niwekee sasa vizuri, naanza kuona hii maiki kumi na kabaga watu. Inanikaba hapa. Ubarikiwe. Mpeni amina. Mungu anamwambia Samuel ya kwamba Samueli, ichukue pembe yako, halafu hiyo pembe ijaze mafuta. Kwa hiyo kazi ya Samueli ni kuichukua pembe. Lakini angalia kama tulivyoona jana wakati wa jioni, yule mwanamke anachukua mtungi, halafu anaenda na ujaza maji, na kutoka kwenye huo mtungi ndipo mambo mengine yanaendelea. Sasa Samueli anaambiwa, wachungaji hawa wameambiwa. Unajua mambo ambayo Mungu amemwambia mchungaji sio mambo ambayo Mungu ameniambia mimi, sio mambo ambayo Mungu amemwambia pasta, sio mambo ambayo Mungu amemwambia pasta, lakini kazi yake ni moja tu. Sisi sote kazi iliyoko mbele yetu ni kuhakikisha hiyo pembe imejaa, maana kazi ya hiyo pembe ni kumtafuta Daudi. Simseme amina. Tumekuja na kazi moja tu. Naomba niwaambie kama nilivyokwisha kuwagusia jana ya kwamba kutoka katika viwanja hivi Mungu anaenda kutengeneza familia ya watu fulani, na ambao kuanzia hapo msipoangalia ndiyo itakuwa imetoka hivyo. Na kwa hivyo Mungu anamwambia Samueli, na kwa sababu leo natamani nichukue muda mfupi kabisa, niombe tufunue hiyo Samueli ya kwanza sura ya 16 ule mstari wa kwanza sehemu B. Samueli kuna mambo anaambiwa, na ninaomba nianzie hapo, maana hiyo ndiyo kazi kubwa. Kazi kubwa haiko katika kile Daudi atakachofanya. Kazi kubwa iko kwa huyu anayejaza pembe. Mungu anamwambia Samueli, muda umefika, ichukue pembe. Nikaiangalia pembe katika lugha ya Kiebrania. Jamani, pembe katika lugha ya Kiebrania inaitwa keleni. Hebu semeni keleni. Kibebeo. Keleni. Hebu soma pasta. Leo asubuhi hatuna mambo mengi, mambo mengi ni mchana.
Hata lini utamlilia Sauli?
Achana na hayo, kulia nishamaliza.
Okay. Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta uende,
uende, nami nitakupeleka kwa Yese
nami nitakupeleka kwa kanisa la mjini kati.
Mbethlehemi,
Huyo msabato, yani hiyo kanisa la mjini kati ni wasabato.
maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Maana katika kanisa la mjini, kanisa la Mbeya kati la Waadventista wa Sabato, nimejipatia mtu.
Siku zote ni lazima awe na mahali pa kuanzia. Na mimi naomba nitangulie kukwambia mcha Mungu ya kwamba Mungu anapokuwa na shughuli nawe, kwanza anakukusanya, kwanza anakuleta, halafu anakuketisha. Akishamaliza kukuketisha, anaanza kutengeneza formula kwako, formula ambayo haitaibiwa, formula ambayo haitagushiwa, formula ambayo haitatolewa photocopy. Na ndicho anachokifanya kwa nyumba ya Yese. Hebu naomba nikwambie, unajua Mungu angeliweza kumwambia Samueli, nenda katika nyumba ya Yese. Kule katika nyumba ya Yese kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Angeliweza kumtaja moja kwa moja, lakini Mungu hafanyi hivyo kwa sababu ana pembe inayopaswa ijazwe. Simseme amina. Pembe. Na namwambia ijaze mafuta. Unajua anapoambiwa ijaze mafuta, hata hajampatia pesa ya kununua mafuta. Na ile pembe ilikuwa ni pembe, ninaweza kuiainisha kidogo, lakini mnaweza kuruhusu niachane nayo. Unajua anapomwambia jaza, hamwambii nimekupatia fedha, nenda kanunue mafuta. Utakaponunua mafuta haya, pata kiasi kadhaa. Ukishapata kiasi kadhaa cha